Bwana, karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Hapa ni mitaa ya Ubungo ambapo nimekuja kuonana na shabiki wa Young Africans. Hili ni duka la Chemka Family, sehemu ambapo unaweza kuja kujipatia vitu mbalimbali vya kiurembo kama hivi ambavyo unaona mafuta, kuna sprays ambazo zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, sisi tumekuja kuonana na huyu mzee ambaye ni shabiki wa Young Africans. Atajitambulisha yeye anaitwa nani na atafunguka mengi kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo lakini?
Salama, habari ya majukumu?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Kwanza jitambulishe kwa jina, unaitwa nani?
Mimi ni sawa na bwana Saidi Sobo.
Saidi Sobo. Wewe ni shabiki wa Young Africans bila shaka.
Ni shabiki wa Yanga Young African.
Wa muda mrefu au umeanza hivi karibuni?
Muda mrefu tokea mnamo 70 mimi nimeanza kuifahamu hii timu. Mwaka 70, sio leo, 70.
Mwaka 70. Kipindi unaanza kushabikia mpira, wewe unakumbuka walikuwa wanacheza kina nani?
Mimi nilikuwa kati ya Sentafa namba 5, tulikuwepo na timu yetu hapa.
Unasema?
Tulikuwepo na timu yetu hapa Sentafu, nilikuwepo mimi.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaupiga. Bwana, tangu uanze kuishabikia timu yako ya Yanga imewahi kupata mafanikio kama haya ambayo umeyapata sasa?
Tena sasa hivi bwana ndo tumeinuka sana. Zamani tulikuwa tunaanguka anguka sana, lakini sasa tumeinuka kweli kweli, si mchezo.
Mna timu imara.
Na hata wale waliokuwepo walikuwa natukimbiza zamani, sasa hivi wameanguka.
Akina nani hao?
Simba Sport Club
Wao wameanguka.
na wameanguka, walikuwa natukimbiza sana miaka hiyo.
Timu yenu imeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza mzee wangu, ulijisikiaje baada ya Yanga kutua fainali?
Tena tulifurahi sana sisi watu wa Yanga kuingia mstari huo, na uthibitisho wetu hata waziri mkuu ameeleza hapo jana, mara ya kwanza imeingia kwa miaka 20 iliyopita, 30 iliyopita ilikuwa haijafikia, lakini sisi tumeingia. Na hawa ndugu zetu waliokuwa wakitukimbiza na wao wanashuhudia kwa macho.
Kombe
Sasa tuko mbele.
wanawatazama.
Wanatutizama.
Bwana, Simba wanasema walishawahi kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 1993. Mzee wangu, bila shaka kipindi hicho ulikuwa unafuatilia mpira.
Enzi hiyo ilikuwa zamani sana.
Na ni kweli waliingia.
Kweli waliingia wakati huo.
Mechi wewe ulishuhudia?
Nilishuhudia kwa macho tokea wakati huo mpaka na leo hawajaingia tena.
Kipindi hicho unakumbuka kina nani Simba pale walikuwa wanacheza wakaipeleka timu fainali?
Wakati huo timu waliokuwa wanacheza watu hao kwa kweli nilikuwa sifahamu hao watu. Lakini timu niliona kwamba imeshaingia huko.
Lakini
Na wakati huo mimi nilikuwepo mashambani.
Bwana, Young Africans tunazungumza wakati ambao wako Algeria kwenda kucheza mchezo wa kimarudiano dhidi ya USM Alger. Mzee wangu, naiona timu yako ikipindua matokeo.
Mimi naamini wazi kwamba itapindua matokeo. Kwa sababu wale watu sisi tuwe tuanguke matokeo, wangetufunga matano, matatu, japo manne, tungelijua kwamba tumeanguka. Lakini wametufunga mawili na moja tumewashakabidhi hapa hapa. Bado
Shalimaliza hapa hapa.
moja tumewagawia hapa hapa, jamani mmetupatia mawili lakini moja lenu hilo hapo. Sasa hilo bakia siku ile sisi tunakwenda kufyagia tu.
Mna uwezo?
Tumewaua wangapi sasa?
Mbona hawa mkashindwa?
Sasa hawa ilikuwepo hapa. Ilikuwepo hapa.
Kwa shughuli yao mnaenda kuimalizia?
Tunakwenda kuimalizia huko. Kwa namna walivyofanya wao kutufunga sisi hapa. Hata hao waliopita tuliopambana nao tulikwenda kuwaua tena huko kwa nyumbani kwao. Sasa tutashindwa vipi hawa?
Wale jamaa takwimu zao ule uwanja wa nyumbani kwa miaka hii ya karibuni hajawahi kupoteza.
Basi sisi watapoteza.
Kwa kombe tusubiri nakuja hapa.
Usije ukatumaini kwamba miaka hiyo watu wanakufa, mtu anakufa kwa hadi yake. Ikishafika tu dawa ikunjani, anatiwa dawa anakufa haraka. Kwani hata dawa ya panya yule, akuimpa dawa panya yule akipata dawa tu lazima afe.
Mzee wangu Feitoto unamfahamu? Jana alikuwa na mahojiano jana, ulipata taarifa zake?
Alikuwa na mahojiano gani?
Moja ya kauli ambayo alisema, Yanga kama ataondoka rais wao Engineer Hersi Said, Feisal anarudi pale. Mzee wangu nakuuliza, kati ya Feisal na rais wa Yanga nani unatamani aendelee kuwepo pale?
Mimi naendelea kwa tamaini yule yule mtu mchezaji wa mpira.
Yule mchezaji ndo aondoke.
Abaki pale awepo.
Kwa hiyo rais bora aondoke.
Awe si rais tu. Sasa rais anaweza kutawala miaka yote. Yule mchezaji wa mpira sisi ndo tunamtaka.
Kwa hiyo rais bora aondoke.
Anaweza kuondoka kwa sababu hana msaada wote, si rais tu. Lakini yule atatusaidia maana si anacheza mpira.
Yule anapiga mpira mzee wangu.
Yule anacheza mpira. Sasa rais kazi yake kukaa katika kiti. Sasa kuandika andika. Hana faida yoyote. Lakini yule mcheza mpira mwanangu ndinga anagonga hiyo goli lile uwanjani pale anacheza. Sasa rais uliwahi kumuona anacheza uwanjani? Basi kama atatukataa tukatae tu. Kiti manyongo basi ni hivyo atuwe tu, lakini sisi tunampenda yeye.
Mnampenda mchezaji nyinyi.
Tunampenda mchezaji.
Bwana mzee wangu, wapinzani wako msimu huu wameanguka pua. Kombe la klabu bingwa barani Afrika pua. Kombe la shirikisho FA hapa pua, ligi kuu pua. Kwanza una neno gani la kuambia wapinzani wao ambao ni Simba?
Mimi nawaambia hivi. Nawaambia jamani, neno langu mimi nawaambia ni pole. Kila zama na kitabu chake.
Sasa hivi ni zama zenu.
Kila zama na kitabu chake. Huu ni wakati wetu. Na wakati wetu ndo haya yanatokea. Wakati wenu ulikwishapita. Nyumba yenu muijenge tena upya. Tena mwakani, sio mwaka huu.
Mwaka huu wametoka Kapa.
Mwaka huu sasa lenu tu kuweza kuangalia hali ya kukaa kuijenga vizuri nyumba yenu, lakini jibu hamna kitu.
Wanasema mwakani watahakikisha mtoke na kombe lolote lile.
Hiyo ni majaala sasa. Kwani wao walijua kama mwaka huu itakuwa hivi? Ni bahati nasibu hiyo.
Waombe Mungu.
Waombe Mungu.
Waombe Mola.
Wao hawakujua kama hali hii itatokea.
Bwana Fiston Mayele inasemekana anaweza akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Wewe kama shabiki unajisikiaje na una nini cha kuambia uongozi?
Mimi ninavyozungumza huyo Fiston Mayele huyo
Mzee wa kutetema.
kama ataondoka ni sawa sawa na kuwaua watu. Nyumba uliokaa unaamua kuwaua, kuwatia moto wafe wote.
Kwa hiyo Mayele akiondoka Yanga ni sawa sawa na kupiga kiberiti nyumba unayoishi wewe mwenyewe.
Umeona bwana? Sasa dhambi zake ni kubwa.
Kwa hiyo viongozi inabidi wahakikishe yule bwana haondoki.
Kisheria ilitakiwa wale viongozi, kwa sababu hawa wa viongozi wa Yanga ile ndio nguzo. Sisi tulioko nje tunaona ile ni nguzo. Umeona hiyo? Sisi tuliokuwepo nje tunaiona ile ni nguzo ya Yanga, kwa sababu huyu bwana akatuokoa sana mpaka hata haya makombe tunapata kesho, yeye ndio aliyoleta.
Anatetema tu.
Umeona bwana?
Si unajua kupiga ile ya Mayele?
Ala, watu wote wanamwambia Mayele bwana.
Ile ya Mayele hivi unaipiga?
Ile ususi kila mtu, hata mtoto alozaliwa leo anapiga. Hata mtoto alozaliwa leo na ile anapiga.
Hebu tujaribu mimi na wewe ile tupige hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hiyo.
Hiyo ya Fiston.
Fiston Mayele.
Ile ya hivi
Ile ya hivi mwanangu, yani yeye amefanya. Kwani wewe mwenyewe angalia sana. Yanga kwa kweli ukizungumza uwazi, Mayele ni sawasawa na nguzo ya katikati ya nyumba. Bila yeye nyumba inatetereka.
wapo wengine pale.
Hawa mwingine wote cha mtoto tu, lakini kama unavyoona kwamba mboga ile ipikwe vitu vipi nyama ng'ombe, lakini kama hamna ndimu ile mboga sio mboga. Umeona?
Kwa Mayele ni kama kachachu fulani kwenye
Umeona? Nyama ng'ombe tengeneza kadiri wote, piga hata vitunguu, nyanya, kila kitu. Kama hamna ndimu mule, wewe unaonaje supu ile mtu anauliza ndimu ipo?
hamna.
Kama hamna mtu supu hawezi kula.
Anaacha.
Mpaka ndimu na Mayele vile vile. Katuokoa sana.
Bwana, mimi nasubiri mkachukue ubingwa huko Algeria mje nao hapa.
Na sisi ndio tunavyotaka hivyo.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.